Ya kitaifa imetangaza kuwapiga jeki kina mama katika jamii zilizo na uchache wa rasilimali kama vile maeneo kame na ukanda wa kaskazini ya nchi. Mojawapo wa jamii hizi ni pamoja na jamii ya Kisomali ambayo licha ya kuwa wachache, kina mama wa jamii hii wamedhihirisha ubora wao wa kutetea jamii yao na kujihusisha na miradi endelevu. Andrew Juma na mengi zaidi.
Jamii ya Wasomali, jamii yenye ukwasi mkubwa zaidi wa tamaduni zake, na zaidi ya 70% ya jamii hii inaishi kaskazini mwa taifa, eneo lenye uchache wa rasilimali kutokana na jua kali linalosababisha kiangazi cha mara kwa mara. Licha ya changamoto hizi, kina mama wa jamii hii wameandika historia ya kupigania nafasi za uongozi ili kuzisaidia jamii zao kujikwamua kutoka kwenye lindi la umaskini. Kutokana na juhudi hizi, zaidi ya kina mama 100 wa jamii hii wana sababu ya kutabasamu baada ya kutuzwa, huku serikali ikiahidi kuwanufaisha kwa mradi wa kuwainua kina mama hao almaarufu kama Women Empowerment.
So we are here as a Ministry of Gender, Culture and Children Services because the ministry values the contribution of women to the economic development of this country. In Kenya, we have diversity, and Somali women are part of the community in Kenya. And this evening, we are celebrating the achievement of quite a number of women that are being recognized in the Somali community for their contribution to the community, to the whole world, and even in Kenya.
My name is Hodan Isi. I was one of the women who got the award tonight. As you can see, Somalia has gone through a lot of pain and suffering and civil war, even though we're getting better and things are getting better. But you know, the role of women, being a Somali woman as a resilient, who have actually uplifted the community, who support the family, who even build the political system for the country. We're still trying. We're not there, but we are trying as a community leaders, as a mothers, as a sisters, as ones who actually mostly care about the children and the as you can say, the welfare of the society.
Tuzo hizi almaarufu kama Somali Women Awards ziliwaleta pamoja wanawake hawa kutoka maeneo ya Mandera, Garissa, Marsabit na hata jiji kuu la Mogadishu katika nchi jirani ya Somali. Katibu katika idara ya masuala ya watoto Karen Agego, aliyemwakilisha waziri wa jinsia, utamaduni na masuala ya watoto Hannah Cheptumo, anasema kuwa njia pekee ya kuwatambua wanawake ni kuwapa fursa za uongozi katika jamii na ngazi nyingine za uongozi.
From the ministry, I want to say that we stand with all communities in Kenya because we believe in inclusivity. And Somali women are part of this nation. Women from Garissa, Moyale, Wajir, all these women are women of Kenya. And so the government will continue to push for their agenda in terms of inclusivity.
It's an event that encourages Somali women to achieve more than what we have now. It's an event that we are all proud of. It's organized by young Somali women whom we hope are for the future.
Hata hivyo, wanawake wa jamii mbalimbali wametakiwa kuiga mfano wa wanawake hawa na kujitokeza ili kupigania nafasi zao katika nyanja mbalimbali. Andrew Juma, TV47.
Nam, shukran Andrew Juma kwa